Naam, asante kwa kuchagua taarifa hizi. Karibu. Tunaanza na tanzia ambapo hali ya huzuni imewakumba wakazi wa wadi ya Chewani iliyoko Tana River baada ya mbunge wa wadi hiyo kuaga dunia kwenye ajali ya barabarani mapema leo asubuhi. Hamisi Eid Deye aliaga dunia papo hapo baada ya gari lake kugonga lori ambalo lilikuwa limesimama katika eneo la Adu, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi. Dereva wake aliponea tundu ya sindano na gari hilo lilikuwa likitoka Malindi kuelekea Garsen. Maiti ya mwakilishi huyo wa wadi ambaye kwa wakati mmoja alihudumu kama mlinzi wa gavana Dhadho Godhana inahifadhiwa katika makafani ya Malindi.
Hivi asubuhi ndugu yetu Mheshimiwa Hamisi Deye, Hamisi Idi Deye, MCA Chewani, tumepata taarifa kwamba amepata accident, alifariki hapo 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 sehemu za Kurawa. Kwa hakika tunakuwa na huzuni kubwa sana. Kwanza tunapeleka rambirambi zetu kwa familia na watu wa Chewani kwa jumla.
Tuna huzuni mkubwa kama Tana River County, kama assembly, na pia ningependa kutuma rambirambi zangu kwa jamaa, marafiki na familia ya mheshimiwa na pia wakazi wa Chewani kwa jumla kwa kupoteza kiongozi mshupavu.
Naam, bila shaka mtazamaji, hata hapa studioni pia sisi tutatoa rambirambi zetu kwa mwenda zake na vile vile kwa familia hiyo mtazamaji, na bila shaka Mola ilaze roho yake mahali pema. Kwengineko ni kwamba Rais William Ruto ameshikilia kuwa kamwe hatachukua mikopo ya nje ya nchi.